Bwana Yesu asifiwe. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha ya Mkristo. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha ya Mkristo. Niliyekwambia, hebu kuna kitu lazima upate kujua. Wakati tunapookoka, kitu ambacho tunafanya tunapokea Roho, lakini kuna kujazwa. Kuna tofauti ya kupokea Roho na kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume walipokuwa na Yesu, maandiko yanasema kabla Yesu hajataliwa aliwaamrisha ama aliwavuvia Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu Yesu anawaambia, ngojeeni, nendeni Yerusalemu muketi mungojee ahadi itakayotoka kwa Baba, nanyi mtapokea nguvu ile ikija. Wakati kuna ujazo, kuna mtu yani ujazo unaleta nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuweze kuiangalia sana ama tusimame kwenye msingi wa hii nguvu ya Mungu. Tuko pamoja? Hey, sema ameni ya nguvu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha ya Mkristo. Ndiposa Bwana Yesu asifiwe. Tamani ujazo katika wiki hii. Hii wiki wacha nikwambie, usikubali hizi revival hadi ifike wakati Roho Mtakatifu tunamwamuru, tunamwambia sasa tujaze, hii wiki ishe haujajazwa. Mimi niko na imani kila mtu aliye hapa atajazwa. Anasema kila mtu atajazwa. Unajua kwa nini utajazwa? Maana kujazwa ni ahadi ya kila mwamini. Tuko pamoja? Mungu, unajua kuna vitu vingine sisi ndo hatujajiamini. Biblia inasema na ishara hizi zitaandamana na waaminio. Kuna watu ambao kuna vitu vinawafuata, maana jambo la kwanza washamwamini Kristo. Kwa hivyo wana haki ya kupokea kipawa vya Baba, kwa maana wao ni wana. Haleluya. Kila mwana ana haki ya kupokea hichi kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nikifikiria akina Kornelio vile walipokea, hata kama wako wameokoka, lakini Kornelio ukiangalia tabia zake zilikuwa tabia za kiungu. Tuko pamoja? Maana Roho Mtakatifu mwenyewe analeta nini? Tabia za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, wangoje ahadi ya ujazo kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za Mungu juu yao. Kwa nini Yesu, hebu nisikize vizuri. Kwa nini Yesu alisema wasitoke? Sikia, wale wanafunzi walikuwa wako pamoja na Yesu wakati wote. Hawangeweza kuona upungufu. Hata wakati mwingine Yesu anatembea anamwambia Petro, namuona shetani nyuma yako, lakini usiogope, nimekuombea. Kuna wakati naona shetani amekusudia kuwapepeta, lakini nawaombea ili imani yenu isitindike. Kwa maana alikuwa pamoja nao, walikuwa safe. Lakini baada ya kutolewa, Yesu lazima anawaambia, lazima mimi niondoke, ndiye huyo Roho aje. Kwa sababu Mungu alikuwa anafanya kazi kwa misimu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kwanza alifanya kazi kwa msimu wa Mungu kama Mungu, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Nuhu. Lakini wakati wa Agano Jipya akaja kama mwana. Bado ni Mungu, lakini amekuja na sura sasa, amekuja na tofauti, amekuja kama mwana. Alipomaliza alichokileta kama mwana kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, akasema, Baba, kazi ulionipa nimekwisha imaliza. Sasa anaondoka ili aje sasa kama Roho kwa ajili ya kulijenga kanisa ama kulitayarisha kanisa litakalonyakuliwa. Roho Mtakatifu analiandaa kanisa litakalonyakuliwa. Na ndiposa unasikia anaitwa Roho Mtakatifu, kanisa lisilo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunapookoka tunasahau sana mambo ya kuja kunyakuliwa katika ufalme. Tunaweza fikiria tu kuokoka ni kupokea tu baraka, kupokea magari, kupokea mashamba na manyumba mazuri, na watu wanajenga pale, lakini wanasahau kitu cha muhimu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau mambo ya uzima wa milele.
Sasa ukisikia hata injili ya uzima wa milele haiko sana kwenye makanisa. Sasa ni injili tu ya pokea, barikiwa, kufukuza mchawi. Haleluya. Lakini Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Kuna kitu shetani amekiondoa ndani ya kanisa, na hichi kitu kimeondolewa ni Roho Mtakatifu. Hahubiriwi sana kwenye makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata sisi kwa mwaka huu ni mwaka mpya, lazima tuanze kila baada ya miezi kadhaa tunaongea habari za Roho Mtakatifu. Kila ndiposa kanisa litajaa nguvu za Roho Mtakatifu, na kanisa litakuwa na nguvu, na kila mtu atakuwa na uwezo hata wa kuponya. Haleluya. Sikia Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari, Bwana Yesu asifiwe, kuanzia 4. Wacha tuende kuanzia 4. Lakini nataka tuanze 2 ili uelewe kitu. 2 inasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Unaona, aliwaagiza kwa Roho Mtakatifu, amewaagiza kwa ile mamlaka, lakini hawajajazwa. Haleluya. Mstari wa 4 anasema hata walipokuwa wamekutanika nao, hata walipokuwa amekutana nao, akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambao mulisikia habari zake kwangu. Ni Yesu alitoa habari hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sikia 8, twende 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria hata misho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambayo kanisa linaweza pata hasara, ni kanisa halina Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kazi yake ni kuuisha. Roho wa Mungu ni kutia uhai. Roho wa Mungu ndiposa wakati umejaa Roho, ukiekelea kitu chochote mkono, maana umejaa Roho, hata kama kimekufa kinapata roho ya uhai. Ndiposa Biblia inasema yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu. Oh, haleluya! Aliyemfufua, yani Roho wa kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu. Kama kanisa linaweza kuwa maskini kiroho, limekosa Roho Mtakatifu. Watu watakuwa kimwili mwili wote. Wewe unafikiria tu watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikosa roho wanaishi kwa maisha ya kukata tamaa. Shida ikitokezea kidogo mtu anakata tamaa. Shida ikitokezea kwa ndoa unakata tamaa, maana hauna nguvu ya kusimama. Yesu anawaambia katika mstari wa 8, anawaambiaje? 8.
Lakini mtapokea
Lakini mtapokea nguvu akisha kuachia juu yenu.
akiisha kuwajia, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Akisha kuajia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu Yerusalemu, Judea na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unafikiriaje saa ngapi unaweza simama hapa eh? Alafu unaambia watu jamani, sasa ni wakati wa ushuhuda. Unaona kila mtu anaangalia, maana nashuhudia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata ushuhuda pia hana. Na Biblia inasema aliye na mwana na kanisa, aliye na mwana na sasa unakuta ushuhuda haziko. Siku hizi watu hawana ushuhuda. Hata unaweza kwenda kuketi na mwenye dhambi mnapiga stori za kawaida. Arsenal jana ilifunga. Nakwambia hey, hiyo ndio timu yangu. Wewe umesahau ya kwamba wewe hauko kwa Arsenal. Wewe unahitajika umekaa na mwenye dhambi umwambie, lakini ndugu, umejuana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tulipookoka, tulipojaza Roho Mtakatifu, hakuna mtu ungekutana naye bila kumuuliza Yesu. Kisa gani tuna mtu Bwana si habari nzuri. Na umeokoka ndugu? Niko njiani. Wajua hata wewe mwenyewe waanza kuona, maana uko na nguvu ya Roho Mtakatifu, anakuwa kama wale wadada. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu, Yesu akawaambia, sikia kitu cha kile cha muhimu sana ambacho ndio hatari kubwa. Mstari wa 4, hata walipokutanika hata alipokuwa amekutana nao akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwa nini anawaambia wasitoke? Alijua hao watu wakitoka hakuna kitu watafanya, maana ulimwengu ambao wako nao kuna manyoka, kuna mbwa mwitu, kuna hatari. Ilihitaji watu waliojaa nguvu. Kwa hiyo msitoke, ngojeeni. Bwana Yesu asifiwe. Leo unakuta mtu anaokoka hana mafundisho, yeye ni kuja ibada ya Sunday na Sunday akija ni pokea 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 pokea, sasa anaondoka na mapokezi, hana nguvu ya Mungu. Kukitokezea shida, kukitokea changamoto, anakata tamaa. Ndiposa unaona leo watu wanarudi tu nyuma tu. Mimi nimekaa huko nimeona hakuna Mungu. Yaani watu wanaishi kwa kuchanganyikiwa, wanatafuta Mungu bado. Unajua wanafunzi walipokuwa hawana roho, sikiza, wakamuuliza Bwana, wacha tukuulize kitu, ufalme wa Mungu ukija tutauona vipi? Yesu akashangaa akamwambia, hivi nyinyi hamna habari? Ufalme wa Mungu tayari umekuja na uko ndani yenu, mimi ndio huyo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyinyi bado mnangojea, tayari umekuja. Lakini kwa sababu hawakuwa na roho, hawakuwa wakaelewa. Kuna maneno Yesu alikuwa anasema hata akawa wakati alikuwa anaosha miguu, Petro akasema, mimi utaniosha miguu, utaniosha kichwa. Akaambia Petro, kama utakuwa nikuosha miguu hautakuwa mshirika wa hii church. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikubali kuosha miguu kwa sasa hili jambo utaliona, lakini utakuja lielewa baadaye. Maana walikuwa wanabebwa na uwepo wa Yesu Kristo, na Yesu alijua akiondoka hawa watu watapepetwa, wanahitaji nguvu, maana injili ilikuwa inahitaji power. Ilikuwa na maadui wengi. Hata sasa wokovu unahitaji power, una maadui wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unakutana nao wamejaa mapepo, wataongea vitu za kukuvunja. Kama uamini, kutana na mtu ambaye anaitwa Nehemia, anaenda kujenga, kukasikiwa ripoti na mtu anaitwa Sanbalati, Tobiasi na Muamoni, wakasema tutahakikisha huyu jamaa hatajenga hii ndani. Maandiko anasema wakaanza kumvunja moyo kwa maneno, wanamwambia hata mbweha akikanyaga hapo hiyo sinaanguka. Yaani kuna watu wanakukata tamaa kwa maneno. Maneno iko na power kama hutakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Sema nguvu ya Roho Mtakatifu nahitaji sasa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Bila nguvu kuna vitu huwezi ukaviteka katika ulimwengu wa kiroho. Bila nguvu kuna vitu huwezi ukaviteka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho vinahitaji nguvu, nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huwezi teka kama hamna nini? Nguvu. Ndiposa hiyo unaweza kuiona kwenye Mathayo. Mathayo pale mlango wa 11 mstari wa 12 utaona pale Yesu alisema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 11:12, sikia vile nasema. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Ufalme wa nani?
Amen.
Wa mbinguni. Mkuja na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu. Wacha nikwambie, mbinguni hakutaingia kinyonge. Na kama hatuna Roho Mtakatifu, Biblia imesema wale hawana Roho Mtakatifu hawataingia mbinguni. Ndio Biblia inasema. Hamjawahi soma. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hivi, wakati Roho Mtakatifu, kesho nitafundisha kazi za Roho Mtakatifu, ndio utajua kwa nini lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Nelson leo ameishangaa sana. Hiyo. Kwa hivyo tujitahidi sote tumpokee huyo Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Nisikize vizuri. Mstari huu wa 11 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Unateka nini? Ufalme. Huwezi ukamiliki bila nguvu, haiwezekani. Si nguvu za kula ugali. Wakati sahihi tunapoendelea kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kile tunafanya tunamuisha yule Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, anaendelea kupata nguvu. Maana kufunga na kuomba kuna mnyima mtu wa nje nguvu, mtu wa ndani apate nguvu.
Amen.
Ndiposa ukiomba una power ya kuteka anga.
Amen.
Huwezi teka anga kama wewe si mfungaji wa maombi. Hauwezi. Kufunga na kuomba kuna kupatia kuteka. Sema kuteka. Unateka mateka. Unateka anga zote mateka. Maana umevaa vazi la kiroho. Maombi ya kufunga ni vazi la kiroho. Umelivaa kwa sababu unaingia kwenye ulimwengu wa kiroho ili kuvinyakua vitu vyako ambavyo vimekamatwa kwenye anga.
Amen.
Haleluya. Sikia, wakati Danieli alipotambua miaka ya kuwepo kwa uhuru imefika na imepita, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mimi Danieli nikalia, nikaomboleza siku kadhaa, nikavaa nguo za magunia, nikalala, nikaliita jina la Bwana. Kwa nini anaenda kuvaa nguo za magunia na kulia na kufunga? Maana alijua hii vita ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haya, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Nataka nikusaidie. Sikia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa pili, tuko pamoja? Haya, soma mlango wa pili. Sikia kuanzia moja. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni. Unasikia? Ufalme wa mbinguni hutekwa. Lazima ujue Roho anakuhusisha na mambo ya mbinguni. Roho anakuhusisha na mambo ya mbinguni. Ndiposa ukiwa mtu wa kiroho utayatambua mambo ya kimbinguni na utatambua nguvu ya kimbinguni. Sikia, watu ambao wamepagawa roho za shetani, wao hutambua mambo ya kuzimu, hutambua mambo ya miungu, hutambua mambo ya mababu. Na sisi tuliyejazwa Roho Mtakatifu lazima tunatambua mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Haleluya. Ni ile waliambiwa msitoke, wangojee. Sasa hiyo ndio siku ikatimia katika kungojea kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kujazwa Roho Mtakatifu unahitaji kungojea. Kama vile siku hizi tutakuwa hapa sasa, sisi tunatayarishwa na anga la Mungu. Hata Mungu amejua kuna watu sasa leo wanataka wajazwe pale the word of God. Mungu ashajua, malaika washajua, na kuna watu hapo wameanza kusainiwa kupewa vipawa vya aina fulani. Roho Mtakatifu haji tu kutujaza. Kwambia kesho nitakuonyesha baadhi ya kazi, kesho nitakuonyesha kazi, kesho kutwa nitakuonyesha karama. Lazima utambue kuna kazi na kuna karama. Karama za Roho Mtakatifu na kazi za Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tambua kazi zake ni zipi. Tambua anapeana karama. Karama za aina gani? Pengine baada ya kujazwa, maana tutaanza kujazwa kila siku, hata saa hii nimekwambia, hata usiku ukiwa mwombeji unaanza kupokea, lakini tunaiwekaga, tuna siku tunaziweka, siku ya kesho na Friday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikia, tuendelee. Sikia hapa. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto,
Uliowakalia.
uliowakalia kila mmoja wao. Wote, sikia 4, wote wakajaa Roho Na lugha. Mtu aliyejazwa lazima azungumze na lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja ambacho nataka nikuambie, shida moja, watu wengi wakishajazwa, Bwana Yesu asifiwe, hata unaweza kukuta kwenye ujazo wananena kwa ndimi, lakini baada ya hapo hawaendelei. Nini kinafanya usiendelee kunena kwa ndimi? Ni kwa sababu unakuwa busy, hauna time ya maombi. Maana maombi ndio yanaendelea kuleta mafunuo ya ndimi. Ukisikia mtu anaombaga na itafika mpaka hata ukianza tu ombi la kwanza unasikia umeingia kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ndimi wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakanena kwa lugha. Sio inasema? Pale ile mstari mlango wa 19, wote wakajazwa. Paulo alipowafundisha, je, mlipokea Roho? Wasema hata kusikia. Akawafundisha, akawekea mkono. Maandiko yanasema wote wakajazwa, wakatabiri na wakanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha. Ukijazwa, kuna tofauti ya kupokea Roho na kujazwa. Elewa hivyo vitu viwili. Tuko pamoja? Kila unapookoka unapokea Roho, unapokea Roho Mtakatifu. Lakini kujazwa ni kitu cha kujazwa ni kufurika. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa ni kufurika. Mtu aliyefurika hata maombi yake ni mtu amefurika. Haleluya. Kufurika. Na mtu aliyefurika, Mungu anaona ako tayari kumtumia. Anaweza kutabiri, anaweza Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa kuna vipawa vingi vya kinabii lakini vimelala. Kuna vipawa vingi vya uponyaji vimelala. Lakini wiki hii hivyo vipawa vitaamka katika jina la Yesu. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Hii ni wiki vipawa itaamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa na dada mmoja alikuwa daktari. Mgonjwa akaingia, anapima watu, anapima. Akaangalia mgonjwa. Akamuuliza, unaweza pasta kuombea? Japokuwa mimi daktari, lakini hii haihitaji pasta. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipomcheki hata yeye mwenyewe, kwa sababu ile ni kazi anafanya. Si kwamba mtu akiwa kazini, hata wewe kwenye kazi yako unaweza kuwa na kazi yote, lakini umejaa Roho Mtakatifu, kuna vitu Mungu atakufunulia. Na unaweza kujua hata niko kazini, maana hizi vunja sheria ya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu mwingine alituita kwa shule, akasema mimi nataka muombe na nataka tuongee na mkuu wa shule, mje muombe shule, isipokuwa najua kuna na siku tulienda na brother Jimmy, yuko wapi Jimmy? Oh, uko hapo. Nilienda na brother Jimmy. Tukafika akatuambia sasa, huwa wajua shule kidogo ina udini dini, lakini kuna madhabahu. Lakini mtakuja sasa muombe kwa nyumba yangu, lakini muombea shule. Na tukaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Japokuwa ni mwalimu lakini anapata ufunuo hapa kwa hii shule kuna problem. Na hii problem ni ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa hata kwenye biashara yako na mtu tu akaja hata kununua, lakini ukimwangalia Roho Mtakatifu anakushuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema walikuwa pale wakajazwa. Napenda hiyo mstari wa 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wote wakajazwa, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakajazwa, wakaanza kusema, wakajazwa. Tambua tofauti ya kujazwa. Kujazwa ni kujazwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba una roho tayari ulipookoka hiyo miaka yote uko na roho, hata si ndio anakusaidia kuomba. Lakini kujazwa sasa ni kesi nyingine. Tuko pamoja? Kujazwa ndiko kinacholeta mtu aliyejazwa nguvu. Maana ujazo inaleta nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ujazo inaleta nguvu. Sema, soma uone hiyo nguvu katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari 4 na 5. Nasema hivi 4 na 5. Na neno langu Na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Unajua, tunapokuwa katika dini mara nyingi huwa ni maneno ya kuwashawishi watu, lakini wakati kwenye kanisa linaloitwa kanisa la kiroho halihitaji kushawishi watu, watu wanahitaji kupokea dalili za nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo anasema na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya kushawishi, ni palikuwa na nguvu za Roho. Sikia, nisikize kitu kimoja. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu ya kuhudumu. Haleluya. Huwezi kuwa na nguvu za kuhudumu katika huduma yoyote. Kila huduma ya kiroho panahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kila huduma ya kiroho, iwe ni mhubiri, iwe ni mwimbaji, iwe ni mshauri, panahitaji. Maana wakati mwingine utawashauri watu, kuna wakati mwingine mtu atakuja kwa ushauri, utamwangalia, unaanza kumwelezea, maana kunatokea roho wa kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima, hekima ya kibinadamu yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Sikia tano, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Ili usiwe na hekima katika hali ya kibinadamu, ili imani yenu, imani isije ikawa katika hekima ya maneno ya kibinadamu, bali iwe katika nguvu za Roho Mtakatifu. Imani imarishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Imani yako ikiimarishwa na nguvu za Roho Mtakatifu utakuwa sawa. Yaani kile unaamini ndicho. Wewe unafikiriaje Yesu anaenda kwa mti, anakuta hakuna tunda, anasema we mti, kuanzia leo, jambo la kwanza imani, pili nguvu za Roho Mtakatifu ndio zilitenda kazi. Ndipo sasa wasema mkiwa na imani kama punje haradali, haleluya, taambia mlima, wala si katika mtini, bali hata mlima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka kuwe na nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi wakati mtu amejazwa. Ukijazwa nguvu inaanza kulia. Maandiko yanasema Yesu alipotoka mlimani, sikia, maandiko yanasema alipotoka mlimani amejaa Roho, na alipokwenda, maandiko yanasema uweza ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Yaani uweza tu unamtoka. Yaani ukisonga karibu na Yesu tayari unapona hata bila ya kugusa. Maana uweza ulikuwa mwingi unamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona walipojazwa nguvu, kanisa la Pentekoste lile akina Petro walipojazwa nguvu, watu walikuwa wengi, hawajakuwa na muda wa kuwekea watu mikono. Petro anasema wapangeni watu, kivuli yake tu kikugusa watu wanapona. Kivuli yake. Anapita tu hivi kivuli, unaona vile iko? Yaani unaona mtu anaanguka huko anatupa huko, ni kivuli, maana ni wengi, yaani nguvu mpaka kivuli chako kinakuwa nguvu. Wewe umeona kuna watu wametekwa vivuli vyao. Nasikia mtu anatembea hana kivuli. Kimepelekwa wapi? Bwana asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani kazi inakuwa nyepesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia, hebu nisikize, ukiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu na ikujaze, alafu hata uende kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwenu, uende kwenu kama ni huko Bungoma, uende kwenu kama ni huko Sangeni huko. Haleluya. Unainua tu mkono, unaomba, vitu vinatendeka. Mpaka unaingia kwenye kijiji, hata wachawi wanajua kuna mtu ametembea hii kijiji. Sio tu unaingia kijiji hata mchana kula hajui kama kuna mtu alikuja. Mpaka watu wanauliza, naitwa Wachele nani? Ah, Wachele hata ndio. Lakini unaingia wachawi wale ndio wanapiga simu, wacha. Maana kuna vitu pale. Ulisikia yule kijana? Jana alikuwa anatushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Aliokoka, nilimwombea wokovu pale. Alipofika kuingia kwa nyumba, akaitwa na mwenye nyumba. Wewe kijana njoo.
Kwani leo una nini? Akaanza, kwa nini? Umetoka wapi? Alikuwa kwa mkutano na nimeokoka. Kesho kusanya kila kitu ondoka. Imani hiyo na mimi hatusikizani. Jana akamwambia hata nimefanya nini? La sivyo uachane na hiyo wokovu. Kumbe mafundisho yanasaidia. Haleluya. Akasema mimi siachi wokovu. Akaambia basi nimekuachia kesho wewe umeondoka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake alikuwa mchezo, mwenye nyumba amekuja kumwambia niko serious. Kama utakaa kwa nyumba, achana na huyo bwana ambaye sijui mnamuita, sijui Yesu, sijui nani, achana naye. Kwanza yule pastor, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, tukiingia mahali, tulikuwa na nani? Nikalela. Mpaka mzee anakuja anasema, hii crusade hapa siitaki. Mnapiga kelele kwanza, alafu ananiambia nyumba yake iko Galaxy na sisi tuko hapa. Ananiambia ujue hiyo sauti inafika kule na mamangu ni mgonjwa, anaweza enda ile time na hii kelele. Nikamwambia hii kelele yetu haijawahi kuua. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapojiami, na ndiposa niwaambia wana wa Mungu, nyinyi kubalini tu kufuata sauti ya pasta wenu, tutakwenda mbali. Hii ni mwaka hatutaki kucheza. Nasema hii ni mwaka hatutaki kucheza. Haleluya. Hii ni mwaka tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Walikuwa wanasema hatuna Mungu, sasa Mungu aonekane. Maana wamesema hatuna Mungu, wacha Mungu wetu aonekane. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bila Biblia inatuambia tumtake Mungu na nguvu zake. Biblia inataka tumtake Mungu na nini? Na nguvu zake. Watu wana Mungu lakini nguvu ya Mungu hawana. Sijui kama una habari. Mbona mnielewi? Nasema watu wana Mungu lakini hawana nini? Narejelea tena, watu wana Mungu lakini hawana nini? Hawana nguvu ya Mungu. Na ndiposa unaweza kuona madhaifu mengi ndani ya kanisa ambayo hangestahili kuwepo. Magraji graji, huyu na huyu hasalimiani, lakini wako chachi moja. Huyu na huyu wameinukiana, huyu na huyu anaongea matope. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nguvu ya Mungu ya kuleta uisho haiko. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Zaburi 105. Zaburi 105. Sikia vile nasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu kuwa mwanafunzi mzuri, kile unakifundisha ukipokee na kikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa maombi ya kufunga yanamchochea Roho wa Mungu kupata nguvu ndani yako. Wakati una fast ni kumpatia Roho wa Mungu aliye ndani yako nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapofast hata wakati wa ujazo unajazwa, maana ni mambo ya roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. 4 and 5. Sikia vile anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unapotafuta uso wa Mungu ni nguvu unatafuta. Za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiria, mbona watu wanafunga funga? Tunafunga funga tunataka nguvu. Kufunga kwetu ni nguvu tunatafuta. Hii dunia hauwezani nayo kama una nguvu. Sikiza nikwambie mpendwa. Nisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, nisikize vizuri. Kama umeokoka na uko tayari katika mifungo na kutafuta uso wa Mungu ili upokee nguvu, kifo inazunguka. Kwa sababu lazima ujue kitu kimoja. Kuna watu wameokoka lakini si 100% kikiumana anaweza kwenda kwa mganga. Kuna watu ambao ni wa dunia, sisi tunawaita wa dunia, wanaamini uchawi na nguvu za giza. Na wewe kama umeokoka, uende kwa mchawi, uende kwa mganga, wewe una shida gani? Nimekuuliza swali. Sio umeokoka? Si unajirika kabisa, mimi siendi kwa mchawi, siendi kwa mganga.
Siendi kwa kimila. Lazima kuwe na madhabahu ambao wewe utaiinua ya kukutetea katika ulimwengu. Tuko pamoja? Lazima uwe na madhabahu itakutetea katika ulimwengu. Ulimwengu hauwezekani bila vazi la kiroho. Kama uko kwa Mungu wa Israeli, Mungu mtakatifu, basi kaa upande wa adui. Joshua aliulizaje? Akakutana na mtu ameshika panga, akamuuliza, nakuuliza uko upande wa Bwana, uko upande gani? Uko wetu ama ule mwingine? Akasema mimi niko upande wa Bwana, mimi ni jeshi la Bwana. Akaambiwa sasa twende. Lazima ujue kuna malaika ambao ni mapepo majini yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu ambao wako ni Wakristo, wanaitwa Wakristo, lakini kikiumana wanajua mahali wanaenda, hawaendi kanisani. Kuna mahali hata wengine ni Wakristo kabisa, Peter, Petro, lakini yeye biashara yake anaifanya na miungu. Kwa hivyo kuitwa Petro ama John, hiyo haisumbui. Na yeye amejificha, hata nakwambia mimi mtu asicheze na mimi, nimejitengeneza baba. Na amejitengeneza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima hata wewe uliokoka lazima uwe na akili ya kwamba kile nimeshika sitaki kukichezea, ninakishika kikamilifu. Soma hapo, soma hiyo. Ilikuwa ni ngapi? Ni 4. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile nasema. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Wakati unaambiwa utafute uso wa Mungu siku zote, nguvu yako inapatikana kutafuta uso wa Mungu. Msaada wako, Daudi anasema msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Na tazama milimani, ndipo msaada. Milimani ni kwenye maombi. Ukisikia mtu ameenda milimani siku 40, siku 20, siku 14, siku 5, ni maombi. Anatafuta uso wa Bwana. Nasikia nyimbo ina nini sijui, tafuta uso wa Bwana, utafuteni uso wake Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. 5, zikumbukeni ajabu zake alizofanya, miujiza yake na hukumu ya kinywa chake. Kuna miujiza unapotafuta uso wa Bwana. Ukitafuta uso wa Bwana kuna miujiza utaanza kuiona.
Amen.
Na nguvu za Mungu zikiwa juu yako, miujiza utaona. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kuna mahali nilikutana kijana akaniambia halali. Nikaingia kwa nyumba, unasikia watu wanatembea. Kijana mmoja tulimuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomwombea nikamwambia, ndugu, Mungu amenifunulia kwenu kuna mapepo makali sana. Sasa nataka nikuulize ndugu, umeamua kuokoka ama ni kujaribu? Akaniambia nimeamua kuokoka. Nikamwambia sawa, kaomba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana alirudi kwa nyumba kwao, akaenda kalala. Usiku aliona wazee wamekuja na viboko, waliingia tu kwa nyumba, wow. Nyumba imefungwa milango na madirisha, wazee wameingia, walimchapa viboko. Utaenda kwa hiyo kanisa? Sitaenda. Utaenda kwa hiyo? Sitaenda. Tukusikia umeenda, lakini ameraguliwa viboko. Tukakutana, nikamuuliza brother, mbona ananiambia hiyo kanisa achana nayo, mimi siwezi kuja, maana nikija sitalala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Brother kule alikujaga anaitwa Chanel. Brother. Unajua pale kwa Chanel kuna ngumu. Huwezi toka. Haleluya. Hii nguvu ndio kanisa linahitaji siku ya leo. Hii nguvu ndio kanisa linahitaji. Sikia. Kufunga kuna kuongezea nguvu za rohoni. Sema kufunga kunaniongezea nguvu za rohoni. Sasa wakati mwingine unaambia watu wafunge hawaelewi, wanasema pastor naye anatubuni sana. Ni kwa sababu Nataka niwasaidie. Kufunga si faida ya pasta, kufunga ni faida yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hebu msambazie jirani, hii kufunga sio ati ni pasta anafaidika, ni wewe mwenyewe. Fungua Luka 1, Luka 1:18, 8. Luka 1:8. Inasema nini? Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Tuko hapo? Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu wapi? Rohoni. Hata siku akakaa majangwani. Unaelewa maana kukaa jangwani? Ukiwa na nguvu za rohoni unaweza kaa kwenye jangwa lolote na usikeme. Unasikia watu wanapata shida kidogo wanakema, oh mawe ni nini? Nguvu hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu huwezi kema, utakemea nini na wewe uko safi? Soma hapo dada Elisa.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akakaa majangwani. Hiyo tutosha. Jangwa, alikuwa anaweza kaa jangwani, anaweza pitia kwenye kiangazi na asilie, anaweza kosa pesa na asijulikane. Mimi nikwambia kuna watu wanakuwa na furaha kulingana na maisha vile ilivyo. Akipata pesa kila mtu ni brother, bwana sema unaona mtu hajanisalimia leo. Kuja hana pesa. Nimtafutia ni mgonjwa. Brother sio kidogo tu leo siko poa. Hako poa ni hataki kukuambia leo sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hatustahili kuishi kwa Mungu na misisimuko. Hiyo ndio ile inaitwa wokovu wa nini? Wa msisimuko. Yaani unapata furaha wakati umepata vitu, ukikosa vitu huna furaha. Huyo mtoto akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani, kwenye jangwa. Kuna kipindi kila mtu ana kipindi cha jangwa. Kuna kipindi hata fedha yenyewe pia inakupotea, na si ati inapotea haitakuja, lakini kipindi tu. Kuna kipindi mambo hayaendi vizuri, lakini si kwamba hayatakwenda vizuri. Yaani mtu aliye na Roho Mtakatifu anapata nini? Ushawishi. Kesho nitakuonyesha kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu. Alafu kesho kutwa tuongee kuhusu nini? Karama za Roho Mtakatifu na vile vipawa vinapeana na vile utajitambua kipawa chako, na ukipata hicho kipawa yatakana ukifanyie kazi kiimarike, kisaidie watu. Sio unapata kipawa cha uchomaji, kazi yako tu ni kusema Baba, katika jina la Yesu, waombea tu dadi wako peke yake. Kuna watu yaani wanacheza na vipawa. Wale waende hospitali. Juzi tumekwenda na hospitali na Kalela kuombea wagonjwa. Kalela na dada, hii huduma nzuri sana. Wagonjwa wenyewe wanapata haki, wanatuita na sisi bwana, hata sisi ni wadugu tumeokoka kama nyinyi, njooni mtukatika maombi, tunaingia. Tuliingia wadi pale tukaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hatuwezi kwenda pale kama hatuna hiyo nguvu. Lazima tuwe na kipindi cha kutafuta hiyo nguvu ndio tuende pale. Hata Yesu hakwenda kwa shetani, hata aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Soma hiyo Luka 1, Luka 4:1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Soma hiyo Luka 4:1 usikie. Hiyo Luka 4:1 inasema, naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, amejazwa. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, akarudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Anapita kwenye nyika 40 days. Wewe nyika tu ya 1 day na 3 day unalia mpaka kila mtu anakuuliza, nasi umeokoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anapita manyikani. Hebu sikia mstari wa pili vile nasema, mstari wa pili, akijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nguvu, akaongezeka nguvu rohoni, anaongozwa pita jangwani. Wakati una nguvu, wakati una nguvu rohoni, hata wakati kuna majaribu, hauwezi kuwa kila jaribu lako unatangazia kila mtu, hey, wajua jamaa anapitia.
Gumu, lakini hakika nilipokwenda mbele za Bwana na umemwona Bwana. Haleluya! Unatupatia ushuhuda wa kumtukuza Bwana. Sio unakuja hapa Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, shetani amekuja, hata kutumana malaika amekuja mwenyewe, amenivuruga tumbo, nilikuwa nasikia linaangushana na mgongo. Ai, wapendwa, shetani. Ai. In Jesus name. Amen. Alafu naenda na kile watu wanapiga makofi, maana sisi tumeshuhudia nguvu ya shetani, hatujashuhudiwa ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunampigia Yesu makofi, maana kile Yesu amefanya. Simama kwa miguu.